Bibie Elizabeth baada ya kuweza kuokota mkufu ambao ulikuwepo kwa kijana fulani aliyekuwa anatambulika kwa jina la Willy, aliamua kuweza kuvaa shingoni mwake pasina kujua ya kwamba mkufu ule ulikuwa unatafutwa na kapteni mmoja wa mapirates aliyekuwa anajulikana kwa jina la Barbossa ili aweze kutumia kuvunja laana ambayo alikuwa amepewa yeye pamoja na crew yake nzima. Hivyo hapa mtaalamu wetu Barbossa baada ya kuweza kutambua location ambayo aliyokuwepo bibi Elizabeth, aliamua kufunga safari na kwenda kumteka nyara, lakini mtaalamu wetu Willy hapa akaamua kuweza kushirikiana na pilot mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jack Sparrow ili aweze kumsaidia kwenda kumtafuta bibi Elizabeth. Bwana hawa miamba, je, watafanikiwa kweli kwenda kulishinda jeshi la mtaalamu wetu Barbossa, jeshi ambalo lilikuwa limepewa laana ya kuto kupoteza maisha? Yani kwa ufupi hawa waungwana walikuwa ni wafu wanaoishi. Ebana, filamu inakwenda kwa jina la Pirates of the Caribbean na filamu yetu inaanza katikati kabisa bahari. Hapa tunakutana na mwamba mmoja. Huyu mwamba alikuwa ni gavana na hapa alikuwa anafanya safari ya kuelekea katika sehemu moja iliyokuwa inajulikana kwa jina la Jamaica, na ndani ya hili boti bwana alikuwa kaongozana pamoja na binti yake kipenzi aliyekuwa anatambulika kwa jina la Elizabeth. Lakini baada ya kuweza kutembea mbele kidogo, bwana alifanikiwa kuweza kuona baadhi ya maboti yalikuwa yameharibika, na hii ikionyesha kabisa hii sehemu iliweza kupigwa vita ya hatari. Hapa bibi huyu Elizabeth alifanikiwa kuweza kuona kijana mmoja ambaye alikuwa anaelea katika gogo, na baada ya kuweza kumwokoa yule kijana na kumpeleka ndani ya boti lao, bibi huyu aligundua ya kwamba huyu mwamba alikuwa amevaa necklace moja ambayo ilikuwa ni ya dhahabu, lakini ilikuwa ina alama ya fuvu. Hii ikiashiria kabisa ya kwamba huyu kijana alikuwa ni pilot, na kwa kuwa kipindi hicho bwana hawa watu walikuwa wanatafutwa kwa udi na uvumba, hivyo hapa bibi huyu Elizabeth akaamua kuweza kuificha hii necklace ili aweze kusaidia maisha ya huyu mtaalam. Na baada ya kuweza kutembea mbele kidogo bwana huyu bibi alifanikiwa kuweza kuona boti moja ma pirates ikishia ndani ya ukungu mzito uliokuwepo katikati ya hii bahari. Bwana, baada ya pale tunapelekwa baada ya miaka 8 kuweza kupita. Hapa tunakutana na bibi Elizabeth ambaye kwa sasa alikuwa tayari alishakuwa mtu mzima, akiwa ni binti mwenye umri wa miaka 20. Leo alikuwa anaelekea katika sherehe moja ambayo siku hii ya leo Kapteni James alikuwa anasherehekea baada ya kuweza kupandishwa cheo katika jeshi la taifa lake. Na huyu mtaalamu wetu Mr. James alikuwa anampenda sana bibi Elizabeth, na hata baba yake na Elizabeth naye alikuwa anahitaji aweze kuolewa na huyu mtaalam. Lakini tukirudi upande wa pili katika bandari ya hii sehemu, bwana, leo anaingia mwamba mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Captain Jack Sparrow. Huyu mwamba alikuja hili eneo kwa ajili ya kuweza kutafuta boti ya kuweza kuiba. Sasa kipindi ambacho mtaalamu wetu James alikuwa amemtoa pembeni bibi Elizabeth kwa ajili ya kuweza kumwambia yake ya moyoni, kwa kuwa nguo ambazo bibi huyu alikuwa amezivaa zilikuwa zinambana mpaka kuweza kushindwa kupumua vizuri. Jambo hili bwana likamfanya bibi huyu kuweza kuangukia baharini, na kipindi ambacho alikuwa anadondoka bwana, mtaalamu wetu Captain Jack Sparrow aliweza kuona hivyo, hapa akaamua kuweza kuingia ndani ya haya maji kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Lakini bibi huyu bwana, kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuzama, ule mkufu wake ambao alikuwa kauvaa shingoni bwana uliweza kutoa ishara ambayo iliweza kuwashtua watu waliokuwepo katika maeneo yale ya karibu. Ni ishara gani hii bwana? Usijali, hapo mbele kidogo tutaweza kupata majibu. Jack Sparrow alifanikiwa kuweza kumkomboa huyu bibie, lakini baada ya kuweza kumleta nchi kavu bwana, jeshi la hii sehemu liliweza kufika hapa na kuhitaji kumkamata huyu mwamba, kwani alikuwa anafahamika ya kwamba yeye alikuwa ni captain wa pirates, na kipindi hiki kama nilivyokuambia pale mwanzoni ya kwamba bwana, hawa watu ma pirates walikuwa wanatafutwa kwa udi na uvumba. Lakini mtaalamu wetu Jack Sparrow alifanikiwa kuweza kuwatoroka hawa maskari na kuingia katikati ya mitaa ya hili eneo, na baada ya kuweza kuzunguka huku na kule bwana, alifanikiwa kuweza kuingia sehemu moja ambapo humu kulikuwa kuna mfua vyuma mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Willy, na hapa mapambano yakaanza baina ya watu hawa wawili, lakini ghafla maskari waliweza kufika hapa na kuweza kumtia nguvuni mtaalamu wetu Jack, na hapa akawa anapangiwa hukumu ya kesho yake kuweza kunyongwa. Lakini usiku huu wa manane bwana, ili eneo inaingia meli moja ambayo inaonekana kabisa ilikuwa si ya watu wazuri. Meli hii ambayo kapteni wake alikuwa ni mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina Barbossa. Baada ya kuweza kufika hapa na kuvamia bwana, wakaweza kumteka bibi Elizabeth na kuweza kumpeleka katika meli yao, ambapo hapa baada ya kuweza kufika hapa na kumuuliza jina, bibi huyu aliweza kujitambulisha kwa jina lingine, lakini akaweka ubini unaokwenda kwa jina la Tana. Na hawa wataalamu wetu kwa kuwa walikuwa wanamtafuta mtu ambaye alikuwa ni mtoto wa Tana, lakini pia awe na hii medali ili waweze kwenda kuvunja Laana ambayo alikuwa wamepewa. Hivyo hapa akaweza kumchukua bibie huyu Elizabeth na kuweza kuondoka naye hili eneo kwa ajili ya kwenda kufanya michakato ya kuweza kuvunja laana waliokuwa nayo. E bwana, asubuhi na mapema mtaalamu wetu Willy aliweza kufika mpaka kwa huyu mkuu wa majeshi mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la James Norton. Baada ya kuweza kufika hapa e bwana, na kumkuta huyu mwamba akiendelea kuweza kucholachola huku akijichelewesha kwenda kumwokoa bibie Elizabeth. Hapa mtaalamu wetu alielekea moja kwa moja mpaka kwa mtaalamu wetu Jack, na baada ya kuweza kufika hapa na kumwambia kwamba anahitaji aweze kumpeleka na sehemu gani ambapo anapatikana Barbossa, na endapo akiweza kukubaliana naye basi atamtorosha hili eneo ili aweze kupata uhuru wake. Baada ya hapa bwana, mtaalamu wetu Jack pamoja na mwamba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Willy waliweza kuiba boti ya hawa waungwana wa hili eneo na kuelekea katika sehemu moja inayojulikana kwa jina Tortuga. Na baada ya kuweza kufika hapa, Jack alielekea kwa rafiki yake mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Gibbs. Huyu mwamba kama utamkumbuka vizuri, kipindi ambacho filamu ilipokuwa inaanza, ndiye aliyekuwepo katika ile boti ambayo aliyokuwepo Bibi Elizabeth pamoja na baba yake. Bwana, huyu mwamba aliweza kumsaidia mtaalamu wetu Jack kuweza kupata kikosi ambacho atakitumia kuelekea mpaka sehemu ambapo alipokuwa Bibi Elizabeth kwa ajili ya kwenda kumkomboa. Jack pamoja na Willy baada ya kuweza kukipata hiki kikosi, bwana, alielekea mpaka katika kisiwa kimoja kilichokuwa kinatambulika kwa jina la Isla de Muerte, na Jack alitambua kabisa hawa mapilots watafika hili eneo kwa ajili ya kuweza kufanya michakato ya kuweza kuvunja laana ambayo aliyokuwa nayo. Willy pamoja na Jack wakiwa njiani kuelekea katika kisiwa cha Isla de Muerte, bwana, hapa mtaalamu wetu Jack akaanza kumwelezea Willy juu ya maisha yake aliyoweza kupita. Akamwambia kwamba zamani sana naye alikuwa ni kapteni wa meli moja ma pirates na alikuwa anafanya kazi sambamba na mtaalamu wetu aliyekuwa anajulikana kwa jina Barbossa. Lakini siku moja bwana, alielekea mpaka katika sehemu moja ambapo kulikuwa kuna hazina nyingi za kutosha, na baada ya kuweza kufika hapa bwana na kuweza kuiba, cha kushangaza mtaalamu wetu Barbossa aliweza kumgeuka Jack na kuweza kumzimisha. Na baada ya Barbossa kuweza kuondoka na zile mali bwana, mtaalamu wetu Jack alikuja kuamka baada ya siku 3 kuweza kupita. Jack anaendelea kumsimulia mtaalamu wetu Willy na kumwambia kwamba Barbossa pamoja na timu yake bwana waliweza kwenda kutanua kwa kutumia mali ambazo alizokuwa imeiba, lakini mali zile bwana ziliwafanya kuweza kupewa laana ambayo hawana uwezo wa kufa, lakini maumbo yao walikuwa wamebakiwa kuwa skeleton pekee, na hapa maumbo yao halisi yalikuwa yanaonekana kipindi cha mbalamwezi. Na Jack akaendelea kumwambia mtaalamu wetu Willy ya kwamba ili hawa mapilots waweze kuvunja laana ambayo aliyokuwa wamepewa, ilikuwa inatakiwa kila dhahabu ambazo alikuwa ameziiba bwana ilitakiwa zirudishwe, lakini pia ilikuwa inatakiwa aweze kupata damu ya mtoto wa mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Bootstrap. Tukirudi katika kisiwa cha Isla de Muerte, hapa tunakutana na kikundi cha mtaalamu wetu Barbossa. Hapa alikuwa amemfunga Bibi Elizabeth ambaye alikuwa anaamini kabisa alikuwa ni mtoto wa mtaalamu wetu Bootstrap. Hivyo hapa akaweza kukata kidogo kiganja cha mkono wake na kisha akachukua ile medali na kuikandamizia pale, kisha kuidondoshea ndani ya boksi moja, ama kama jinsi wao walivyokuwa wanaliita chest, ambayo ilikuwa limejazwa dhahabu za kutosha ili waweze kuvunja hii laana. Lakini kwa mshangao, baada ya kuweza kufanya hiki kitendo bwana, laana haikuweza kuondoka bali iliweza kubaki. Na baada ya mtaalamu wetu Willy pamoja na Jackie kuweza kufika hili eneo, Willy akahisi kabisa kwamba mtaalamu wetu Jackie atakwenda kumsaliti, hivyo hapa aliweza kumkalisha, kisha akaelekea mpaka sehemu ambapo alipokuwa Elizabeth na kuweza kumkomboa. Lakini huku nyuma bwana, mtaalamu wetu Barbossa aliweza kumtia nguvuni Jack na kuhitaji kuweza kummaliza, lakini Jack akamwambia kwamba atamsaidia kuweza kumpata mtoto halisi wa mtaalamu wetu Bootstrap ili waweze kutumia damu yake kuweza kuondoa laana waliokuwa nayo. Upande wa pili, Willy akiwa pamoja na bibi Elizabeth, bila kuisahau timu ya mtaalamu wetu Jack, bwana ghafla aliweza kuvamiwa na mapilots wa mtaalamu wetu Barbossa, na baada ya kuweza kutiwa nguvuni kikundi kizima cha mtaalamu wetu Jack pamoja na bibi Elizabeth, Willy akamtishia mtaalamu wetu Barbossa kwamba asipomwachia bibi Elizabeth pamoja na kikundi cha Jack, basi yeye ataweza kujimaliza. Barbossa kwa kuwa alikuwa anamhitaji sana mtaalamu wetu Willy, hivyo hapa aliweza kufanya kama jinsi Willy alivyokuwa anahitaji, lakini yeye aliweza kufanya tofauti, kwani hapa aliweza kumchukua bibi Elizabeth pamoja na mtaalamu wetu Jack, kisha akaenda akawaacha katika kisiwa kimoja ambacho kilikuwa hakitumiwi kwa sasa. Hiki ni kisiwa ambacho mtaalamu wetu Jack alikuwepo miaka 10 iliyoweza kupita, hivyo alikuwa anakifahamu vizuri. E bwana, wakiwa hapa siku mzima waliweza kutumia kuweza kupiga kalinya yeye pamoja na bibi Elizabeth. Lakini bibi huyu baada ya kuweza kutambua ni jinsi gani ambavyo mtaalamu wetu Jack aliweza kuondoka ndani ya hiki kisiwa, e bwana, asubuhi na mapema aliweza Kuchoma pombe zote ambazo mtaalamu wetu Jack alikuwa nazo katika hii sehemu. Alifanya hivi ili aweze kuwapatia ishara jeshi la mtaalamu wetu James Norton ambao alikuwa anamtafuta ili waje ili eneo kwa ajili ya kuweza kumkomboa. Norton pamoja na kikundi chake baada ya kuweza kufika hapa na kumchukua bibie huyu bila kumsahau mtaalamu wetu Jack, Elizabeth akaanza kumbembeleza Norton aende kumwokoa mtaalamu wetu Willy, na endapo akifanya hivyo basi yeye atakubali kuweza kuolewa na mtaalamu wetu Norton. James baada ya kuweza kusikia hivyo bwana aliweza kufanya kama jinsi bibia alivyokuwa anahitaji, na baada ya kuweza kufika hapa bwana aliweza kumtuma mtaalamu wetu Jack aweze kuingia ndani ya hiki kisiwa cha Isla de Muerte kwa lengo la kwenda kumshawishi mtaalamu wetu Barbossa aweze kumwachia Willy kwa amani. Ebana, humu mtaalamu wetu Jack akafanikiwa kuweza kuweka dili na mtaalamu wetu Barbossa la kuweza kushirikiana kuweza kukiangamiza kikosi cha mtaalamu wetu James Norton, na baada ya Barbossa kuweza kukubaliana na mipango kazi ya mtaalamu wetu Jack, ebana, Barbossa bila kujua hapa mtaalamu wetu Jack naye akaamua kuweza kuchukua moja kati ya kipande cha dhahabu katika hili eneo. Na kitu cha kufahamu ni kwamba bwana, endapo mtu yoyote akiweza kuchukua kipande cha dhahabu katika hili eneo, basi naye alikuwa anaondoka na laana ya kuto kuweza kupoteza maisha. Lakini Barbossa anaenda kinyume na mipango ya mtaalamu wetu Jack, kwani hapa aliweza kutuma kikosi kiweze kupita chini ya maji kuelekea mpaka katika sehemu ambapo kulikuwa kuna jeshi la mtaalamu wetu James. Kikosi hiki kilifanikiwa kuweza kupita chini ya maji na kwenda kuvamia boti ya mtaalamu wetu James, lakini hapa bibie Elizabeth alifanikiwa kuweza kutoroka hili eneo na kuelekea mpaka katika ile boti ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Barbossa na kuweza kukifungulia kikosi cha mtaalamu wetu Jack. Na huku upande wa pili bwana Jack pamoja na Barbossa wakaanza kuzichapa, lakini pia Willy naye akaanza kupambana na walinzi wa mtaalamu wetu Barbossa. Na kwa kuwa mtaalamu wetu Jack naye kwa sasa alikuwa ameibeba ile laana, sababu alikuwa ameiba dhahabu kutoka kwenye chesti, hivyo hapa naye alikuwa hana uwezo wa kupoteza maisha kwa sasa. Lakini bibi huyu Elizabeth baada ya kuweza kufanikiwa kukifungulia kikosi cha mtaalamu wetu Jack, alielekea moja kwa moja mpaka ndani ya kisiwa cha Isla de Muerte kwenda kumsaidia mtaalamu wetu Willy. Na baada ya kuweza kufika hapa bwana, mtaalamu wetu Willy alipanda juu mpaka kufika katika ile sehemu ya chest, na baada ya kuweza kufika pale juu bwana, mtaalamu wetu Jack aliweza kumrushia koini yake ya dhahabu, ambapo hapa mtaalamu wetu Willy aliweza kukata kiganja chake cha mkono na kisha akachanganya ile damu pamoja na zile koini na kisha akazidondoshea katika ile chest. Kitendo hiki bwana kikapelekea laana ya hawa mapilots kuweza kupotea, na hapa mtaalamu wetu Jack aliweza kuitumia hii fursa kuweza kulipa kisasi kwa mtaalamu wetu Barbossa kwa kuweza kumpiga risasi katika kifua chake, kitu ambacho kikapelekea mtaalamu wetu Barbossa kuweza kupoteza maisha. Ebana, baada ya pale safari inatupeleka mpaka sehemu ambapo alipokuwa naishi hawa waungwana, ambapo hapa siku hii ya leo kapteni wetu Jack alikuwa amewekwa attention kwa ajili ya kuweza kunyongwa, lakini mtaalamu wetu Willy aliamini kabisa mtaalamu wetu Jack hapaswi kuweza kuuawa, hivyo hapa akaanza harakati za kuweza kumfungulia. Lakini kabla ya kuweza kutoroka hili eneo bwana aliweza kutiwa chini ya ulinzi baada ya kuweza kuzungukwa na jeshi la mtaalamu wetu James. Hapa ndipo bibi Elizabeth akaweza kwenda kuongea mbele ya halaiki ya watu kiasi gani alivyokuwa anampenda mtaalamu wetu Willy. Hapa mtaalamu wetu Jack akapata nafasi ya kuweza kutoroka baada ya kuweza kuruka toka ile sehemu mpaka ndani ya maji, ambapo hapa aliweza kuokolewa na kikundi chake ambacho alikuwa amekikusanya mara ya kwanza. Hivyo hawa waungwana bwana akaweza kumpatia Jack cheo cha ukapteni, lakini huku upande wa mtaalamu wetu Willy pamoja na bibi Elizabeth waliweza kupewa baraka zote pamoja na baba yao waweze kufunga ndoa takatifu. Ebana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu ya Pirates of the Caribbean. Lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.